Na mimi nitapenda nimpe bwana harusi hata kama ni jambo moja. Nimeshampa huyu, ni katika vijana ambao kwamba hatoki kwangu, manake mimi nimekaa kama nduye mkubwa na kama mzee wake. Hata nilikuwa mimi na safari, ameniapiza yeye nsende, maana kuniombea Mungu ameniapiza nsende. Ilikuwa hamu yake sana nisikose hii harusi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtimizia malengo yake. Ndugu zangu, hufurahisha kwetu sisi tukiona vijana kama kina Abubakar wameitosa kwenye ndoa. Manake usisikie hakuna challenge inayompata barobaro kama ndoa. Kina Isa ketini, lakini hakuna challenge inaowakumba vijana kama ndoa. Lakini hali inayokwenda vijana katika ndoa ya huzunisha, yasikitisha, yaliza. Ndoa imekuwa ndio sehemu kubwa ya maasi, haswa mwanzo wa ndoa. Jamanini, katika Uislamu kuna kitu chaitwa udayuthi, na udayuthi ni sifa ambayo kwamba huifanyi wewe, lakini wairidhia, ya kusababisha kutoingia peponi. Mtume swalla sallam alisema la yadkhulul jannata dayuth. Watu huona dayuthi ni ule ambaye kwamba mke wake hutembea nje. Henda ikawa mtu mke wake hutembea nje na asiwe dayuthi, miskini hajui, siwe dayuthi sababu hajui. Lakini dayuth ni yule anayejua mke wangu henda mahala kuna wanaume akakatisha au akakatishiwa na wanaume, na yeye asibabaike lolote. Manake leo wanaume ndio wakata uziuno zaidi kushinda wanawake. Na ajabu, zamani ilikuwa mwanamume akikata kiuno jamaa kwambia si wetu tena, lakini siku hizi mwanamume akata kiuno amekuwa sifa kwa wanaume. Lakini mimi naweza kunena yale yale, si mwanamume kwetu sisi, kwa wengine kama wao watamhesabu na wao kama wao. Hakuna sifa mwanamume kukata kiuno. Sasa utakuta madayuthi siku hizi wamekuwa wengi katika jamii yetu. Vipi utakubali wewe mke wako ameipamba tena aonekane na ambao si maharimu zao? Ni udayuthi, utake usitake, ni udayuthi. Madamu umeridhika, sema sasa utafanyaje siku ya harusi? Ufanyaje? Kama hakuna budi, lazima apige picha na bradhako Ramli. Najua ndugu yangu ametoka mbali, lakini ametoka yeye kwenye harusi, sio yeye kupiga picha na ahli yako. Ono ndio ukweli. Hakuna natija ya kufanya nikaha, ya kufanya halali, ya kufanya sunna ya Mtume swalla sallam, alafu ukamuudhi Mtume ndani yake. Ni makosa makubwa sana, ni makosa mabaya sana. Na wewe Mwenyezi Mungu amekupa kipaji cha utoaji kaswida, usiende ukaambiwa muimbie mkeo. Ingia chumbani muimbie nyimbo zote, lakini tahadhari ndugu yangu, tahadhari, tahadhari, usikubali kupelekwa holi. Ambia hawa watatoka, wanawake watatoka, lazima watabakia ndugu zake mke watabakia, makhalati zake mke. Usende holi, mwambie kama yeye haiki nyumbani na mimi si holi. Kila mmoja ashike pake. Ukiweza kufaulu siku ya leo ukatabitisha sunna za kisawasawa, wewe mtu akwenda holi utamtarajia umwambie kuna sunna usali raka mbili kabla ya kuingia ndani, au utasali raka mbili au hata udhu hawezi kuweka. Kwa hiyo ukiweza kutabitisha ukafanya mambo yanayomridhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tarajia utapata watoto wale ambao kwamba rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina. Sasa wewe vijana wenyewe mwatoka kuasi, wewe umemwasi Mungu na mke amemwasi Mungu. Mungu kweli akupe vijana qurrata ayunin? Atakupa vijana wakukome hapa. Taka wenyewe twayaridhia wenyewe. Na sisi wazazi, kwa nini tuwe na hali namna hiyo? Kama unavyoweka sharuti ya mwanao, sijui asifanyiwe hili asifanyiwe hili, mwambie pia katika sherehe za harusi hatutaki munkar kadhaa wa kadhaa wa kadhaa kadhaa.
Hali imekuwa mbaya kwa watoto, waona mambo ya kikawaida tena, wasipokuwa na haya na Mwenyezi Mungu, badala ya kufanya yale angalau kwa siri, wayafanya na wakayaeneza, wakayatia kwenye mitandao, wakayatangaza. Mabaya hayatangazwi, mabaya hustiriwa, mabaya hufikwa, lakini leo imekuwa subhanallah. Kwa hiyo ndugu yangu Abubakar, nakuhusia, ukitaka kufaulu katika ndoa yako, ukitaka kukosa mitihani kwa ndoa yako, maanake sisi kisha usingizia miskini ni ile harusi yake ilikuwa kubwa, amehusudiwa. Umekusudiwa nini? Mungu amekupa kibati, uhusudiwa kwa lipi? Umemwendea Mungu kinyume, kisha ati ukipata mtihani unene ni hasadi. Si hasadi, ni adhabu. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, natija yake an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu amezungumza kitambo, watahadhari wale wanaokhalifu amri ya Mungu. Ndoa ni amri ya Mungu. Kwa nini tumkhalifu Mungu kwenye ndoa? Kwa nini tuende kinyume na matakwa ya Mungu? Wanawake washerekea kama wanawake, wanaume sherekeani kama wanaume, lakini imekuwa siku hizi mambo hisi mbisi tutu kwa ufu, na huonekana harusi ndio imeendelea ikiwa namna hiyo. Wallahi haikuendelea harusi ya madayuthi, ukubali usikubali, ni harusi ya madayuthi. Ipe logo sijui ndio wanaita title hiyo utangayo, lakini hakika yake yatakayoandikwa harusi ya madayuthi. Yoyote awe na atoka kwa ukoo wote, anayefanya mambo kama haya ni dayuthi. Kwa nasi ya Mtume sasa, alladhi la yagharu ala irdi. Masahaba walikuwa hawajui maana dayuthi. Sema ya Rasulullah, dayuthi mtu gani? Anena alladhi la yagharu ala irdi, hana ghaira na mkewe. Angalia kitu peke yake kimeambiwa ukifa kwa kukitetea hufa shahidi, ni ukifa kwa mtu kutetea irdhi yako, mkeo peke yake. Hukuambiwa shahidi maduna man kutila duna wala walidi. Havi shahidi mtu alopigana kutetea mzazi wake, havi shahidi kupigana kutetea ndugu yake, lakini kutetea mkewe. Mtu atakuvundia heshima mkeo, ukapambana naye, ukiuawa wafa shahidi. Kwa nini? Mke ni utumwa. Mtu aweza kuona mameli akampa mtu asimamie, lakini mke alomuoa pengine ampewa bure tu, au kama hiyo tulisikia hapa kwa Sheikh Ahmad Abrar kwa Qur'ani. Mke umemuoa kwa Qur'ani, si bojo hilo? Maana hakuna tena wake hawa, mtasikia kwenye hadithi tu. Na ukisikia msikitini ati tumekuozesha kwa mswahafu, hutudanganya sisi, nenda kaulize huko walozitoa. Usishike dhamana ya kwamba yatakuwa mke ule ule ulomuoa kwa mswahafu, lakini huridhii kumwambia mtu bana, boss, wewe meneja wa kusimamia mke wangu. La, haijatokea ukasikia kuna mtu ana mameneja huko, kwamba meneja wa bakery, meneja sijui wa magari, meneja wa tuktuk, na meneja wa mke wako mimi mwenyewe. Kwa sababu gani? Mke ni utumwa. Lakini leo wamekuwa wake si utumwa. Kwa hiyo ndugu yangu Abubakar, na kuna sihi, tafadhali mche Mungu wako. Angalia wewe umeozeshwa hapa kusudi. Unajua maana kuozeshwa hapa kusudi? Kwamba hili jambo ni la kimsikiti, nataka lifanyiwe mambo ya kimsikiti. Kwa nini unaenda kufanya mambo ambayo kwamba kisha ya kishetani, mambo ya njiani? Ungekupeleka Tononoka pale au Leta House, ndio zituo zao, lakini tumekueta nyumba ya Mungu. Hili jambo lafungamanishwa na Mungu. Kwa hiyo watoto wale ambao kwamba haswa wataka kuoa, msiangalie fulani amefanya kadhaa, fulani aliteza, fulani la, angalia Mtume ataka nini. Pole, ni kalimatu shukri imekuwa ni mawaidha, utanisamehe, lakini mi hupenda kama hivi. Hii ni harusi yangu. Abubakar huyu mi na yeye tumekaa kama ndugu. Mi kwenye harusi yangu ndo hupenda kutoboka. Harusi nyingine waambia ule mkuja kunena maneno, kwenye langu mi nararua. Kwa hiyo nakuhusia, na inshallah na wengine na wao tutawaombea Mungu, na ndugu zetu kina Isa naye na ndugu yangu shakiki wangu Adil, inshallah tutamani na wao pia tuhudhurie harusi zao inshallah. Na nyinyi wenye mabibi harusi na nyipunguzeni, letwa ni ofa. Vijana wataki hadi chaba nao toa ofa, uangalie vijana tele, vijana muru wametakwetea, wewe toa ofa tu. Mwenyezi Mungu aijalie harusi iwe njema, Mwenyezi Mungu awape tangamano jema. Na nyinyi mliohudhuria hizi familia mbili za waambia ahsantum wa jazakumullahu khair.
ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.